Surati Ta'ha imeteremka Maka. Sura hii ni ya Maka isipokuwa aya mbili, nazo ni aya 130 na 131. Hesabu ya aya zake ni 135. Ni sura ya 20 katika mpangilio wa Qur'ani tukufu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Ta'ha
Ta'ha,
ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa,
hatukukuteremshia Qur'ani ili upate mashaka,
illa tadhkiratan liman yakhsha,
bali ni mawaidha kwa wenye kunyenyekea.
Tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-'ula.
Materemsho yatokayo kwa aliyeumba ardhi na mbingu zilizo juu.
Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa.
Ar-Rahman, mwingi wa rehma, aliyetawala juu ya kiti cha enzi.
Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara.
Na ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi na vilivyomo baina yao na vilivyomo chini ya ardhi.
Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa.
Na ukinyanyua sauti kwa kusema, basi hakika yeye anajua siri na duni kuliko siri.
Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna.
Mwenyezi Mungu, hapana Mungu isipokuwa yeye, yeye ana majina mazuri kabisa.
Wa hal ataka hadithu Musa,
Na je, imekufikia hadithi ya Musa?
Idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu, inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda.
Alipouona moto akawaambia watu wake, ngojeni, mimi nimeuona moto, huenda nikakuleteeni kijinga kutoka kwa moto huo, au nikapata uongofu kwenye moto.
Falamma ataha nudiya ya Musa,
Basi alipoufikia akaitwa, ewe Musa,
inni ana rabbuka fakhla'na 'alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa.
Hakika mimi ndiye Mola wako mlezi, basi vua viatu vyako, kwani ulipo katika bonde takatifu la Tuwa.
Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha,
Nami nimekuteua wewe, basi sikiliza unayofunuliwa.
Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri.
Hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila mimi tu, basi niabudu mimi na ushike sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi.
Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a.
Hakika saa itakuja bila shaka, nimekaribia kuificha ili kila nafsi ilipwe kwa iliyoyafanya.
Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda.
Kwa hivyo asikukengeushe nayo yule ambaye haiamini na kaufuata pumbao lake ukaja kuhiliki.
Wama tilka biyaminika ya Musa,
Na ni nini hicho kilichomo mkononi mwako wa kulia ewe Musa?
Qala hiya asaya atawakkau عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Hii ni fimbo yangu, naegemea na nawaangushia majani kondoo na mbuzi wangu, tena inanifaa kwa matumizi mengine.
قال ألقها يا موسى.
Akasema, itupe ewe Musa.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Akaitupa, mara ikawa nyoka na anayekwenda mbio.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Akasema, ikamate wala usiogope, tutairudisha hali yake ya kwanza.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Na uambatishe mkono wako kwenye ubavu, utatoka mweupe pasipokuwa na madhara yoyote. Hiyo ni ishara nyingine,
لنريك من آياتنا الكبرى.
ili tukuonyeshe baadhi ya ishara zetu kubwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Nenda kwa Firauni, kwa hakika yeye amepindukia mipaka.
قال رب اشرح لي صدري
Akasema, ewe Mola wangu mlezi, nikunjulie kifua changu
ويسر لي أمري
na unifanyie wepesi kazi yangu,
واحلل عقدة من لساني
na ufungue fundo lililo katika ulimi wangu,
يفقه قولي
wapate kufahamu maneno yangu,
واجعل لي وزيرا من أهلي
na nipe waziri katika watu wangu,
هارون أخي
Haruni ndugu yangu,
أشدد به أزري
kwake yeye niongeze nguvu zangu,
وأشركه في أمري
na umshirikishe katika kazi yangu,
كي نسبحك كثيرا
ili tukutakase sana
ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
na tukukumbuke sana, hakika wewe unatuona.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى
Akasema, hakika umepewa maombi yako ewe Musa,
ولقد مننا عليك مرة أخرى
na hakika tulikwisha kufanyia hisani mara nyingine
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى
pale tulipomfunulia mama yako yaliyofunuliwa,
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
ya kuwa mtie katika kisanduku na kisha kitie mtoni, na mto utamfikisha ufukweni. Atachukua adui yangu naye ni adui yake, na nimekutilia mapenzi yanayotokana kwangu, na ili uelewe machoni mwangu.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Na dada yako alipokwenda na akasema, je, nikujulisheni mtu wa kuweza kumlea? Basi tukakurejesha kwa mama yako ili macho yake yaburudike wala yasihuzunike. Na ulimuua mtu, nasi tukakuokoa katika dhiki na tukakujaribu kwa majaribio mengi. Ukakaa miaka kwa watu wa Madina, kisha ukaja Kama ilivyokadiriwa, ewe Musa.
واصطنعتك لنفسي.
Na nimekuteua kwa ajili ya nafsi yangu.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Nenda wewe na ndugu yako pamoja na ishara zangu, wala msichoke kunikumbuka.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Nendeni kwa Firauni, hakika yeye amepindukia mipaka.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Mwambieni maneno laini, huenda akazingatia au akaogopa.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Wakasema, ewe Mola wetu mlezi, hakika sisi tunaogopa asije akapindukia mipaka juu yetu au kufanya jeuri.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Akasema, msiogope, hakika mimi ni pamoja nanyi, nasikia na ninaona.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Basi mwendeeni na mwambieni, hakika sisi ni mitume wa Mola wako mlezi, basi waache wana wa Israeli watoke nasi, wala usiwaadhibu. Sisi tumekuletea ishara itokayo kwa Mola wako mlezi, na amani itakuwa juu ya aliyefuata uongofu.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Hakika tumefunuliwa sisi kwamba hapana shaka adhabu itamsibu anayekadhibisha na akapuuza.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Firauni akasema, basi Mola wenu mlezi ni nani, ewe Musa?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Akasema, Mola wetu mlezi ni yule aliyekipa kila kitu umbo lake, kisha akakiongoa.
قال فما بال القرون الأولى؟
Akasema, nini hali ya karne za kwanza?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Akasema, elimu yake iko kwa Mola wangu mlezi katika kitabu. Mola wangu mlezi hapotei wala hasahau.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Ambaye amekufanyeni ardhi kuwa tandiko na akakupitisheni humo njia, akakuteremshieni kutoka mbinguni maji, na kwa hayo katoa namna mbalimbali za mimea.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Kuleni na mchunge wanyama wenu, hakika katika hayo zipo ishara kwa mwenye akili.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Kutokana nayo ardhi tumekuumbieni na humo tukakurudisheni, na kutoka humo tutakuokoeni mara nyingine.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Na hakika tulimwonyesha ishara zetu zote, lakini alikadhibisha na akakataa.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى؟
Akasema, ewe Musa, hivyo umetujia kututoa katika nchi yetu kwa uchawi wako?
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Basi sisi hakika tutakuletea uchawi kama huo. Basi weka miadi baina yetu na wewe ambayo tusivunje sisi wala wewe, mahali patapokuwa sawa.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Akasema, miadi yenu ni siku ya sikukuu na watu wakusanywe kabla ya dhuhuri.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Basi Firauni akarudi akatengeneza hila yake, kisha akaja.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Musa akamwambia, ole wenu, msimzulie Mwenyezi Mungu uongo, asije akakufutilieni mbali kwa adhabu, na mwenye kuzua lazima ashindwe.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Basi wakazozana kwa shauri yao wenyewe kwa wenyewe na wakanong'ona kwa siri.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Wakasema, hakika hawa wawili ni wachawi, wanataka kukutoeni katika nchi yenu kwa uchawi wao, na waondoe mila zenu zilizo bora kabisa.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Kwa hivyo kusanyeni hila zenu nyote, kisha mfike kwa kujipanga safu, na kwa yakini atafuzu kweli kweli leo atakayeshinda.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Wakasema, ewe Musa, je, utatupa wewe au tutakuwa sisi wa kwanza kutupa?
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Akasema, bali tupeni nyinyi. Tahamaki kamba zao za fimbo zao zikaonekana mbele yake kwa uchawi wao kuwa zinapiga mbio.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Basi Musa akaingia hofu nafsi yake.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Tukasema, usihofu, hakika wewe ndiye utakayeshinda.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Na kitupe kilicho katika mkono wako wa kulia kitavimeza walivyoviunda. Hakika walivyounda ni hila za uchawi tu, na mchawi hafanikiwi popote afikapo.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Basi wachawi wakaangushwa, wanasujudu, wakasema, tumeamini Mola mlezi wa Haruni na Musa.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Firauni akasema, oh, mnamwamini kabla sijakupeni ruhusa? Hakika yeye ndiye mkubwa wenu aliyekufundisheni uchawi. Basi kwa yakini tutakukateni mikono yenu na miguu yenu kwa kutofautisha, na nitakutundikeni misalaba katika vigogo ya mitende, na hapo kwa yakini mtajua ni nani katika sisi aliyemkali wa kuadhibu na kuelekeza adhabu yake.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Wakasema, hatutohiari wewe kuliko ishara waziwazi zilizotujia na kuliko yule aliyetuumba. Basi tuhukumu utakavyohukumu, kwani wewe unahukumu haya ya maisha ya dunia tu.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Hakika sisi tumemwamini Mola wetu mlezi ili atusamee makosa yetu na uchawi uliotulazimisha kuufanya, na Mwenyezi Mungu ndiye bora na mwenye kudumu zaidi.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Hakika atakayemjia Mola wake mlezi naye ni mhalifu, basi kwa yakini yake huyo ni jahanamu, hafi humo wala hawi hai.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Na atakayemjia naye ni muumini aliyetenda mema, basi hao ndio wenye vyeo vya juu.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Bustani za milele zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na hayo ni malipo ya mwenye kujitakasa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Na tulimfunulia Musa toka usiku na waja wangu, na wapijie njia kavu baharini, usihofu kukamatwa wala usiogope.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم
Firauni akawafuata pamoja na majeshi yake, bali tuliwafudikiza humo baharini kilichowafudikiza.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Na Firauni waliopoteza watu wake, wala hakuwaongoa.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Enyi wana wa Israeli, hakika tulikuokoeni na adhabu yenu, na tukakuahidi upande wa kulia wa mlima, na tulikuteremshieni manna na salwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Kuleni katika vitu vizuri hivyo tulivyokuruzukuni, wala msiruke mipaka katika hayo, isije ikakushukieni ghadhabu yangu, na inayemshukia ghadhabu yangu basi huyo ameangamia.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Na hakika mimi ni mwingi wa kusamehe kwa anayetubia na akaamini akatenda mema tena akaongoka.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Na ni nini kilichokutia haraka ukawacha watu wako, ewe Musa?
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Akasema, hao wapo nyuma yangu wananifuatia, na nimefanya haraka kukukujia Mola wangu mlezi ili uridhike.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Mwenyezi Mungu akasema, sisi tumewatia mtihani watu wako baada yako, na Msamaria amewapoteza.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Musa akarudi kwa watu wake kwa ghadhabu na kusikitika, akasema, enyi watu wangu, kwani Mola wenu mlezi hakukuahidi ahadi nzuri? Je, umekuwa muda mrefu au mmetaka kushukieni ghadhabu ya Mola wenu mlezi, ndiyo maana mkavunjwa miadi yangu?
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Wakasema, sisi hatukuvunja miadi yako kwa khiari yetu, lakini tulibebeshwa mizigo ya mapambo ya watu, basi tukaitupa, na hivyo ndivyo alivyotoa shauri Msamaria.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Na akawaundia ndama kiwiliwili chenye sauti, wakasema, huyu ndiye Mungu wenu na Mungu wa Musa, lakini alisahau.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Je, hawakuona kuwa hawakuwarudishia neno wala hawakuweza kuwadhuru wala kuwafaa?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Na hakika Haruni alikwisha waambia kabla yake, enyi watu wangu, hakika nyinyi mmetiwa mtihani tu kwa kitu hiki, na kwa yakini Mola wenu mlezi ni Arrahman, mwingi wa rehma, basi nifuateni mimi na tiini amri yangu.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Wakasema, hatutaacha kumwabudu mpaka Musa ataporejea kwetu.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Musa akasema, ni nini kilichokuzuia ulipoona wamepotea hata usinifuate? Je, umeasi amri yangu?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Akasema, ewe mwana wa mama yangu, usinishike ndevu zangu wala kichwa changu, kwa hakika niliogopa usijesema umewafarikisha wana wa Israeli na hukungojea kauli yangu.
قال فما خطبك يا سامري؟
Musa akasema, ewe Msamaria, unataka nini?
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Akasema, niliona wasioyaona wao, nikashika ngao katika unyao wa mtume, kisha nikalitupa, na hivyo ndivyo ilivyonielekeza nafsi yangu.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Musa akasema, basi ondoka, na kwa yakini utakuwa katika maisha ukisema, usiniguse, na hakika una ahadi kwako isiyovunjwa. Na mtazame huyo Mungu wako uliendelea kumwabudu, sisi kwa hakika tutamchoma moto, kisha tutamtawanya baharini atawanyike.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Hakika Mungu wenu ni Allah, Mwenyezi Mungu tu, hapana Mungu isipokuwa yeye, ujuzi wake umeenea kila kitu.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Namna hivi tunakuhadithia katika habari za yaliyotangulia, na hakika tumekuletea kutoka kwetu mawaidha ya kukumbukwa.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا
Atakayejitenga nayo basi kwa yakini siku ya Kiyama atabeba mzigo,
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
na wadumu humo, na ni mzigo mwovu kwao kuubeba siku ya Kiyama.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Siku litakapopulizwa baragumu na tukakusanya wahalifu siku hiyo, hali macho yao ya kibuluu,
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
watanong'onezana wao kwa wao, hamkukaa ila siku 10 tu.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Sisi tunajua zaidi watakayosema atakaposema mbora wao katika mwendo, nyinyi hamkukaa ila siku moja tu.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا
Na wanakuuliza habari za milima, waambie Mola wangu mlezi ataivuruga vuruga
فيذرها قاعا صفصفا
na ataiacha tambarare uwanda,
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
hutaona humo mdidimo wala mwinuko.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Siku hiyo watamfuata muhitaji asiye na upotofu, na sauti zote zitamnyenyekea Rahman mwingi wa rehma, basi husikii ila mchakato na mnong'ono.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Siku hiyo uombezi haufai kitu ila kwa aliyemruhusu Rahman mwingi wa rehma na akamridhia kusema.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Yeye anajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao, wala wao hawawezi kumjua yeye vilivyo.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Na zitadhalilika nyuso zao mbele aliye hai milele, mwangalizi mkuu, na atakuwa amekaribiwa mwenye kubeba dhulma.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Na anayetenda mema naye ni muumini, basi hatahofu kudhulumiwa wala kupunjwa.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد.
وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Na namna hivi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu na tumekariri humo maonyo ili wapate kuogopa na kujilinda, iwaletee makumbusho.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki, wala usiifanyie haraka hii Qur'ani kabla haujamalizika ufunuo wake. Nasema, Mola wangu mlezi nizidishie ilmu.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Na hapo zamani tuliagana na Adamu, lakini alisahau wala hatukuona kwake azma kubwa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Na tulipomwambia malaika msujudieni Adamu, wakasujudu isipokuwa Ibilisi alikataa.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Tukasema, ewe Adamu, hakika huyu ni adui yako na wa mkeo, basi asikutoeni katika bustani hii mkaingia mashakani.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Hakika humo hutakuwa na njaa wala hautakuwa uchi.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Na hakika utapata kiu humo wala hutapata joto.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟